Takwimu za kituo kinachoshughulikia waathiriwa wa dhulma na unyanyasaji wa kimapenzi, Gender Violence and Recovery, zinaonyesha ongezeko la waathiriwa kutoka 2087 kati ya mwaka 2009 na mwaka 2010 ikilinganishwa na waathiriwa 2909 mwaka 2010 na mwaka 2011. Judith ambaye si jina lake halisi ni msichana mwenye umri wa miaka 22 ambaye ni miongoni mwa waathiriwa wa dhulma hizo, kwani majuma mawili yaliyopita alivamiwa akiwa nyumbani kwao huko Kiserian na kubakwa.
Akanishika kwa nywele, akanishika kwa kichwa, ndio akanivuruta mpaka jikoni. Akaniambia kaa chini sasa. Kukaa chini ndio alianza kurarua nguo zangu, nilikuwa nimevaa longi. Akaniambia ukinisumbua tena nitamaliza na wewe, nikuitie hata huyu mwingine.
Kwa sasa Judith anapokea matibabu katika hospitali ya wanawake ya Nairobi, lakini anawapa moyo waathiriwa wengine akiwataka kujitokeza na kusimulia yaliyowasibu.
Usia wangu kisiki kitendeka, usiogope, usifiche. Ukificha unapatia mwenye alikutendea hivyo nguvu. Unaona unampatia nguvu nafasi alikutenda, lakini akakufanyia hivyo na bado maisha yako isikwame. Uendelee na maisha yako. Hakuna jambo atakuwa amekufanya.
Hata hivyo, mkurugenzi wa kituo hicho Wangechi Grace amesisitiza kuwa ni sharti washikadau mbalimbali na jamii kwa ujumla kuungana ili kusitisha unyama huo.
We are appealing that corporates, that individuals come together and play a role in eradicating gender-based violence.
Naam, ongezeko la visa vya unyanyasaji na dhuluma za kijinsia ni ishara kamili kwamba huenda sasa ukawa unyama umewatoka wanyama na kuingia binadamu. Hata hivyo, changamoto kubwa ni kwako wewe na mimi kuona kwamba tunaungana pamoja ili kumaliza hulka hii. Maitamasha, KTN Leo, Nairobi.